Mnamo Desemba 11 mwaka 2023, Kamati ya Kombe la Mapinduzi ilitangaza orodha ya timu 12 zitakazoshiriki Kombe la Mapinduzi kwa msimu mpya wa mwaka 2024, ambapo ni takribani timu 12 kutoka katika mataifa zaidi ya manne zitashiriki michuano hiyo. Sasa katika kuhakikisha michuano hiyo inakuwa na mvuto wa kutazama zaidi, sasa Kamati ya Kombe la Mapinduzi kwa kushirikiana na serikali ya Zanzibar imeweza kufanya maboresho au ukarabati wa kisasa wa uwanja wa Amaan uliopo Zanzibar na utakaotumika katika michuano hiyo kwa kuongezea muonekano na kuwa uwanja wa kisasa zaidi. Sasa ni kwamba uwanja huo ndio uwanja pekee ambao utatumiwa na vilabu vyote 12 kutoka katika mataifa kama Tanzania, Zanzibar, Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na Burundi. Lakini uwanja huo umefanyiwa marekebisho na unaonekana katika viwango vya kimataifa zaidi, lakini pia huku wengi wakivutiwa nao, wengine wakienda mbali zaidi na kuita majina tofauti tofauti na kufananishwa na viwanja vikubwa zaidi duniani kama Santiago Bernabeu kutokana na namna ulivyofanyiwa ukarabati wenye viwango bora. Baadhi ya maeneo yaliyofanyiwa ukarabati zaidi ni pamoja na eneo la kuchezea ambapo wengi wanapenda kupaita eneo la pitch, lakini eneo la kukaa wachezaji wa akiba, benchi la ufundi pamoja na hata katika majukwaa ya mashabiki. Lakini pia nikukumbusha, kamati hiyo ilizialika klabu nne kutoka katika mataifa manne ambayo ni Rwanda, Burundi, Kenya pamoja na Uganda, ambapo timu hizo zitaweza kuungana na timu nane zinazotoka Tanzania bara na Tanzania visiwani. Na timu hizo zitautumia uwanja huu katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi ambalo litatimua vumbi kisiwani Zanzibar kuanzia Januari mwaka 2024, ambapo itatamatika Januari 12 mwaka 2024 kwa mchezo wa mwisho wa fainali ambao utazikutanisha timu mbili zilizofanya vizuri zaidi mara baada ya kuvuka hatua ya makundi, lakini pia hatua ya robo fainali pana hata nusu fainali. Klabu kama Mlandege kutoka visiwani Zanzibar, KVZ ya Zanzibar, Chipukizi ya Zanzibar, Jamhuri ya Zanzibar, Simba kutoka Tanzania bara, Yanga kutoka Tanzania bara, Singida Fountain Gate kutoka Tanzania bara, Azam FC kutoka Tanzania bara, Bandari FC kutoka Kenya, Vital'O kutoka Burundi, URA ya Uganda pamoja na APR ya Rwanda ndizo klabu ambazo zitashiriki michuano hii itakayotimua vumbi kunako Januari mwaka 2024. Ikumbukwe michuano hii hufanyika kila mwaka katika uwanja huu unaopatikana kisiwani Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya kuenzi mapinduzi ya Zanzibar, ambapo sasa ni zaidi ya miaka 55 imepita tangu mapinduzi ya Zanzibar kufanyika kwa kuiondosha serikali ya mkoloni na utawala wa kisultani huko kisiwani Zanzibar, ambapo Januari 12 mwaka 2024 itakuwa ni maadhimisho ya miaka 60 tangu mapinduzi hayo kufanyika. Sasa mimi ni Karebo Mashaka, hii ni Mawengi TV. Endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya zinazoendelea kutokea ulimwenguni.